Goli. Umeona mechi leo pia tumeruhusu goli. Kuna eneo la kiungo cha chini bado hatujawa sawa. Leo Mzamiru Yassin tutafikiri alikuwa yuko beach party. Yaani anafanya sherehe ya chezi, hana work rate, hana ability. Ile personal integrity and na ile motivation spirit ya Mzamiru tumezoea haipo leo, haionyeshi. Amechoka sana. Mwalimu wa fitness sisi Simba hatuna. Unaona zuri? Sasa kama mwalimu wa fitness hayupo wa kuandaa wachezaji, miili ya wachezaji, mentality ya wachezaji kupambana na mpinzani mgumu kama ASEC Mimosas, unafikiri timu itacheza vizuri? Ndio maana umeona ametoka Kibu Denis, timu yote ikakata upepo, kwa sababu Kibu Denis ana personal fitness ya hali ya juu sana, unanielewa? Kuliko wachezaji wote. Kibu Denis anakaba kuna eneo la kulia, anakaba kushoto, anakaba katikati, ndio maana wao hata beki zao zilikuwa haziwezi ku overlap. Ila Kibu Denis ametoka, timu nzima imekata upepo, umeona wanacheza wanavyojisikia wakajitawala, eneo la kiungo likatawaliwa. Kwa bado viongozi wa Simba wana kitu cha kufanya kikubwa. Kwa Simba hii hatuwezi kuchukua ubingwa. Yes.
Bwana, mlikuwa mnamlalamikia ujio wa kocha mpya, kocha mkuu. Kocha mkuu amekuja, fitness coach hayupo. Unafikiri kuna mabadiliko yoyote ambayo yataenda kufanyika kwenye kikosi hichi?
Kocha mkuu tumeshukuru kwamba Mohamed Dewji ametoa pesa yake kumsajili kocha mkuu Abdelhak Benchikha ambaye ana profile CV kubwa barani Afrika. Kwa profile yake ni lazima asajiliwe watu wa kufanya kazi. Kikosi hiki cha Simba kina watu kama saba wanatakiwa watoke waingie new young generation players quality ambao watatupeleka kwenye nchi ya ahadi, lakini hatuwezi kuondoka na kikosi hiki kwamba tukachukue nusu finali au tufike finali ya klabu bingwa Afrika, ni uongo. Inatakiwa tufanye maboresho. Kama benchi ya ufundi inaboreshwa kwa kumsajili kocha mkubwa huyu mwenye profile kubwa, lazima tumpe watu sahihi wa kufanya naye kazi, fitness coach mzuri, wachezaji wazuri wenye quality ambao wanaendana na hadhi ya kocha huyu, unanielewa? Lakini kwa wachezaji hawa hawa ambao tayari tumeona quality imepungua, hatuwezi kufika mbali. To be honest, iko hivyo. Leo naona tumedominate mchezo first half, tumeshindwa kuzuia goli, kulinda goli. Matokeo yake tuka concede goli kwa sababu timu imekata upepo mapema. Nini tafsiri ya timu kuchoka mapema? Fitness level ya wachezaji iko down. Wale ASEC Mimosas, Julien Chavez kocha wao amefanya sabu za wachezaji wanne ambao ni wana spidi, wana kasi, watambaza mpira wa juu, ndio wamekuja kumaliza biashara hapa, wakafanya equalization nzuri sana, unaelewa? Maana yake Saido pumzi likata, Mzamiru, kila mchezaji alichoka mapema. Sisi tunaweza. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya kama Simba ili timu irudi kwenye ubora wake, lakini kwa timu hii hapana, tunadanganyana.